Naitwa Kunda Sikazwe, ni mtaalamu wa mazingira lakini pia ni mtafiti kutoka Shirika la Utafiti na Maendeleo ya Viwanda Tanzania TIRDO. Na TIRDO tunafanya shughuli mbalimbali ikiwemo mojawapo ni hii ya kutengeneza nishati ambayo ni safi, na safari hii tumekuja na nishati ya mkaa mbadala. Mkaa mbadala huu unatengenezwa kwa kutumia mabaki ya mazao mbalimbali na hata yale ya mabaki ya misitu. Mabaki ambayo tunaweza kutumia ni pamoja na vifuu vya nazi, lakini vile vile unaweza kutumia kokwa la chikichi na hata pumba za mpunga. Lakini kwa upande wa pumba za mpunga, kiwango chake huwa kinakuwa sio kizuri kwa sababu una jivu jingi, lakini pia joto lake ni dogo. Kwa hiyo ili kupata mkaa ambao una ubora, unafikia viwango vinavyokubalika, kwa upande wa pumba za mpunga huwa tunachanganya na vifuu vya nazi ili kupata kiwango ambacho kinafikia ubora unaohitajika. Na hapa utaona kwamba kinachofanyika ni kwamba vile vifuu vya nazi au pumba za mpunga zinawekwa kwenye tanuri la kuchomea kama jinsi mkaa unavyotengenezwa, lakini tanuri ambalo tumelitengeneza, tumelidesign wenyewe, liko kwenye mfumo ambao unazuia uchafuzi wa mazingira, kwa maana kwamba ule moshi unaotoka wote unapitishwa kwenye kifaa ambacho kina hakiruhusu uende kwenye mazingira. Lakini vile vile kuna joto ambalo linarudishwa, linatumika na yenyewe kama nishati. Sasa tunapochoma ile tunasema malighafi ambayo ni vifuu, tunachoma katika kiwango kidogo cha hewa ya oxygen. Kwa hiyo haiungui kabisa kwamba ikaungua ikatoka kama majivu. Tunapata kitu kama hiki. Yaani kile kifuu kinabaki kwenye shape yake kama kifuu cha nazi. Baada ya kupata hii malighafi ambayo imeshachomwa, tunaisaga kwenye mashine, tunapata ni unga wa hiki kifuu cha nazi ambacho kimechomwa. Ule unga sasa ndio tunauchanganya na kiunganishi ambao kwa tafiti ambazo tumefanya tunaona kwamba kiunganishi kinachotumia uji wa unga wa muhogo kinatoa product ambayo ni nzuri zaidi. Kwa hiyo tunatumia hiyo, tunapitisha kwenye mashine kwa ajili ya kupata shape mbalimbali. Na hapa utaona kwamba tuna mfano wa shape hii ya kitumbua ambayo wenyewe inaweza kutumika majumbani kwa sababu tunakuwa na majiko yetu yale ya kawaida. Huna haja ya kubadilisha jiko lako, unaweza kutumia bila kubadilisha jiko. Lakini pia tuna shape hizi ambazo ni kubwa ambazo wanaweza kutumia watu wenye majiko makubwa kama wale kama mamalishe na wanaopika kwenye migahawa mbalimbali. Mkaa huu tunasema kwamba huu ni rafiki wa mazingira kwa sababu tunajua kwamba hautengenezwi kwa kukata miti. Kwa hiyo miti inabaki inaendelea kuwepo, inaendelea kuchukua ile hewa ya carbon dioxide ambayo yenyewe ni chafuzi na inasababisha mabadiliko ya tabia nchi. Tunasema pia ni rafiki wa mazingira kwa sababu tunatumia taka ambazo kama zingebaki kwenye mazingira zingeoza na zingeweza kuzalisha hewa chafu ya carbon dioxide. Kwa hiyo kwa upande huo tunakuwa tumesaidia kwa upande wa mazingira, lakini tumeweza kutengeneza nishati ambayo ni safi. Tunajuaje kama hii nishati ni safi? TIRDO tuna maabara za nishati. Kwa hiyo tunapotengeneza huu mkaa huwa tunapima, tunaangalia je, umefikia viwango kwa upande wa hewa zinazotoka, lakini kwa upande wa vumbi, lakini pia na upande wa kiwango cha joto ambacho kinatakiwa kiwepo. Vile vile tunapotengeneza huu mkaa sasa tunakuja kuangalia kwa upande wa majiko ambayo yanatumika. Je, hili jiko linatunza joto kiasi kinachotakiwa kwamba joto linakuwa halipotei? Kwa hiyo tunaweza tukapima tukajua ubora wa jiko kwamba limefikia kiwango cha ubora wa jiko, kwa sababu kwenye upande wa majiko pia especially tunapoongelea upande wa clean cooking kwamba hiyo inaangalia nishati inayotumika, lakini pia clean cooking inaangalia jiko na vile vile ni tabia za yule mpishi. Je, anapopika anapika anazingatia tabia ambazo zitaweza kumfanya atunze nishati, asitumie nishati nyingi, Nishati isipotee. Lakini ubora wa jiko tunapopima tunaangalia hili jiko unapopima, je, lina ubora wa kudumu kwa kiasi kinachokubalika? Je, linapoteza joto? Kwa hiyo kama linapoteza joto, ina maana halijafikia ubora unaotakiwa. Kwa hiyo tunawakaribisha sana TIRDO. Tunatoa mafunzo kwa ajili ya kutengeneza mkaa ambao ni bora na unafikia viwango, lakini pia tunatoa huduma za maabara za kupima hizi nishati pamoja na majiko sanifu ambayo yanakuwa yametengenezwa.